الصالحات. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أهيوا، وكم من ضال تائه قد هدوا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أخواني في الله، قال سبحانه ثم سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال أيضا الرحيم الرحمن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلم أخي المسلم وافهم إن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي مصطفى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات والنار. إخواني في الله الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالناجح والفائز من اتقاه. Ndugu katika imani, napenda kuchukua fursa hii adhim kwanza kabisa kuzitanguliza shukurani za dhati kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uridukum antumul muslimun, pia ninakuombeni enyi Waislamu, bi an tahmiduhu subhana, mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala biikmali shahri llahi almubarak, kwa kuweza kamilisha mwezi wa Allah uliojawa na baraka. Innahu shahru siyam, huo ulikuwa ni mwezi wa kufunga. Wa innahu shahru alqiyam, na wenyewe ulikuwa ni mwezi wa kisimamo. Kaifa dhalik, vipi hivyo ndo katika Uislamu? Wadhalika kama arshadana ar-rasulu salawatullahi wa taslimatuhu alayhi. Hayo ni maelekezo ambayo tumeelekezwa na nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillahi alkiram, ndugu katika imani, alyawm, siku ya leo, ismaani barakallahu fikum, niomba mnisikilize, Allah wabariki sana, kwani siku ya leo ni siku ambayo ina mengi ambayo yatatokea katika siku ya leo, ikiwemo jambo la kwanza ambalo lilisemapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mara mbili, farhihi inda fitrihi am farhahu inda fitrihi. Furaha yako ya kwanza ni wakati afungua, kama leo tulivyokuwa na furaha, lakini wa farhuhu inda liqai rabbih, lakini kuna furaha nyingine. Bali tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuipate furaha hiyo, kwani ni furaha kubwa sana, ni furaha ambayo tutakapokutana na Mola wetu mlezi. Ndugu katika imani, fil yawm ayuha alikhwatu almu'minin, enyi ndugu wa imani, hariyun bina jamia, yatustahiki sote kiupamoja. Wa nahnu naish farhatan hadha idi sa'id, hali ya kuwa leo tuishi na furaha katika idi hii, biikmali shahru siyam wal qiyam, kwa kukamilisha mwezi wa funga lakini mwezi wa kisimamo. An natadhakkara umura muhimma, tuweze kumbushana mambo muhimu katika siku hii ya leo. La taghibu an adhhanina fi yawmina almubarak, mambo haya hayampasi Muislamu, haitajiwi Muislamu yamtoke akilini. Mambo haya ni muhimu sana ayakumbuke ndani ya siku hii ya leo. Saabdau alula ila an akhtimuha, nitaanza la kwanza mpaka la mwisho. Wallah, na kuwapieni kwa Allah, inna hadhihi al-umur, mambo haya alla taghiba fi adhhanikum, hakikisheni asije akatoka katika akili zenu katika siku ya leo. Alawwal, jambo la mwanzo kabisa, tadhakkaru ayuha alikhwatu almu'minin, kumbukeni enyi ndio katika imani, wa antum farhatan hadha al-eid sa'id, hali ya kuwa leo nikiangalia nyuso si Ambazo zilikuwepo mwanzo, ni nyuso ambazo zimejawa na furaha na raha sana. Lakini tadhakaru, kumbukeni, ikhwana lakum, ndugu zenu, ihtaramathum almaniya wa adrakahum almaut, ndugu zenu ambao walikuwa wana future mbalimbali, walikuwa na matarajio mengi kama ninyi, lakini adrakahum almaut, wamepatwa na mauti. Falam yudriku yawmakum hadha, hawakupata hii siku ambayo imewapata ninyi. Hebu wakumbukeni, kwani fahum fi quburihim muhtajizun, wao wako makaburini wamezuiwa kule. Hakuna mfu afufuke aseme leo na mimi nishirikiane na kaka yangu, shirikiane na baba yangu, bali na wadogo zangu. Fi quburihim muhtajizun, wao tayari wameshadhibitiwa. Tena miongoni mwa wale ambao waliwadhibiti ni wewe ambao waliwafunika na udongo. Lakini ndugu katika imani, wa bil a'malihim munqati'un, vile vile matendo yao tayari yameshakatika. Tena wenyewe si wenye kuswali wala si wenye kufunga, bali wenyewe ni wenye ambao matendo yao tayari yameshakatika. Lakini sio hilo hilo tu, wabima qaddamat aydihim fi hadhihi alhayati dunya majziyun, yale ambayo wametanguliza katika mgongo huu wa dunia wanalipwa. Sasa mjue kwa kwamba ndugu Islam, watayaqanu, kwani na yakini kabisa, ayuha alikhwa, ndugu zangu Waislamu, annakum ila ma saru ilayhi sairun, kama walivyoondoka na nyie mtaondoka. Fahumu sabiqun, wao wametutangulia tu, wa antumul lahiqun, na si tuko mbioni tunawafuata. Fala tansawhum, basi msiwasahau katika siku ya leo, min da'watin saliha, kwa kuombea maombi yaliyokuwa mema, bi an yaqila Allah atharatihim, awasamehe Allah subhanahu wa ta'ala makosa yao, wayaghfir zallatihim, na yale walioteleza katika mgongo huu wa ardhi waweze kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amru al-ula wa ma hadha amru al-awwal, hili ni jambo la kwanza ni katika imani. Usiache siku ya leo, usiache siku ya leo kuwatakia msamaha wale waliotutangulia mbele ya haki. Ewe Allah, hakika sisi katika makazi haya tunayo budi hasa kukutaka ewe Allah subhanahu wa ta'ala uweze samehe wale waliotangulia katika waumini wa kike na wa kiume. Ndio katika imani, hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Lakini jambo lingine, watadhakaru, kumbukeni, ayuha alikhwatu almu'minin, enyi ndugu zangu waumini, hali ya kuwa wa antum, hali ya kuwa taishuna farhata hadha al-eid as-sa'id, mkiwa na furaha ya Idi iliyotukuka hinu katika imani, bisihatin wa afya, mkiwa na uzima na afya. Ikhwana lakum, nyinyi ambao mna afya, nyinyi ambao ni wazima, hebu wakumbukeni ikhwanakum, ndugu zenu, aq'adahumul marad, wamekarishwa na maradhi, wa aaqahum an musharakatikum, vile vile maradhi hayo imekuwa ni sababu ya kutoshirikiana nanyi hapa. Najua si kuwa sote hapa tumeondoka familiani. Kuna wengine hapo wamewaacha ndugu zao wa karibu sana, kuna wengine wamewaacha watoto wao, kuna wengine wamewaacha baba zao, mama zao na wengineo kabisa, ambao ilikuwa ni hariyo sote pamoja tushirikiane, lakini ndo katika imani maradhi yamewakalisha. Fahum fil mustashfiyat ala al-asirati al-bayda, wengine ndo katika imani wako hospitalini katika vitanda vyeupe, yarkulun, wameaa. Fahum minhum, miongoni mwao, man amba shuhuru tawila, kuna waliomaliza miezi mingi sana, ana miezi karibia 9, 8 na mfano wake. Wa minhum man amba al-asabi', lakini kuna wengine ambao wamemaliza mawiki wako mahospitalini ama wako vitandani tu wanaugulia, ndio katika imani. Wa minhum, lakini ndio katika imani wengine man la yaghmid jafna, kuna wengine hatawezi pepesa macho yake kwa ugonjwa aliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahmidullah, jambo la kwanza mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ala ma antum fihi min sihatin wa afya, kwa hicho kupatiani Allah subhanahu wa ta'ala uzima na afya, hili mshukuru sana. Yani kushirikiana na wenzako hivi, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fala tansawhum ulaik, lakini wale ndugu zetu waliotihanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliopewa musiba na Allah subhanahu wa ta'ala, msiwasahau. Min da'watin saliha, kuombea maombi yaliyokuwa mema, an yashfi Allahu maridahum, Allah aweze waponya wagonjwa wao, wa yufarrija kurubahum, na aweze Tatua matatizo yao. Hilo ni jambo muhimu sana tuweze kulikumbuka katika siku ya leo, ikiwemo hata kwenda kuwatembelea na kuwajulia hali na kuwatakia shifa kwa Allah subhanahu thumma subhana. Lakini jambo jingine ambalo ni umuru muhimma, miongoni mwa mambo muhimu sana tukumbushane katika siku ya leo, ayuha alikhwatul mu'minin, ndugu katika imani, antum taishun, nyie mwaishi farhat hadha al-Eid as-sa'id, kwa furaha katika siku hii ya Eid tukufu, biamnin wa aman, kwa amani kabisa, wa rahatin wa tma'anan, na raha na utulivu wa hali ya juu. Leo hapa nani amebughudhiwa? Wote tumekaa tusikilizana. Lakini ikhwana lakum, wakumbukeni ndugu zenu, ahlakathumul hurub, wameangamizwa na vita. Nyewe mnajua dola ngapi za Kiislamu sasa zateketezwa, dola ngapi za Kiislamu sasa ziko katika mihangaiko. Chilia mbali tu amani kwa baadhi ya nchi hakuna. Leo sisi tufurahi hivi, lakini kuna baadhi ya watu hawezi kaa kama sisi hivi, kwa sababu akikaa huenda mtu fulani akamshambulia, huenda mtu fulani akafanya nini. Basi msiwasahau vile vile hawa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kama ni vita kwao viishe, waweze rudi katika amani kama tulivyokuwa na amani sisi na nchi yetu. Ndio katika imani. Lakini jambo jingine tena la kukumbushana katika siku ya leo, watadhakaru, kumbukeni ayuha alikhwatu almu'minin, ndugu zangu Waislamu, wa antum taishuna farhata hadha al-Eid sa'id, alakuwa leo mnaishi katika afraha ya siku hii ya Eid, bilhulal albahiyya, kwa majoho mazuri, walmalabis aljamila, lakini kwa mavazi mazuri. Naam, leo nikiangalia kila mmoja na vazi lake, leo huyu kavaa hili, leo yule kavaa vile. Almuhim tajammalna walillahi alhamd, Waislamu wamependeza, lakini shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni lakini ndugu Waislamu, ikhwana lakum, ndugu zenu, araqahumul faqru, wamenyongeshwa na ufakiri, wa aqadahumul haja, na wamekalishwa na mahitajio mbalimbali. Faminhum man la yajid libasan yuwarih, kuna miongoni mwetu hawana nguo ya kuweza kustiri hata uchi wao, lakini au maskanan yawi, lakini siku ya leo kuna baadhi ya watu hawana kabisa, Waislamu wenzetu, sehemu ya kukaa. Mwakumbuke hawa wale ambao hawana hata mavazi ya kuweza kujistiri, lakini vile vile hawana hata makazi yao kuweza kuishi, au taaman yushbi'u, ama chakula cha kuwashibisha. Kuna ndugu zenu wana hiyo hali katika siku leo. Au sharaban yarweh, ama kinywaji waweze kunywa na kutosheka. Hebu wakumbukeni sana ndugu katika imani hawa. Kwanza fahmidullah, we kama una hivi vyote, una chakula, una mavazi, lakini vile vile una vinywaji, hebu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema na khairi. Wala tansau ikhwanakum, lakini msije mkawasahau ndugu zenu haula, hawa ndugu katika imani, biyughni Allah. Kwanza muombee Allah subhanahu wa ta'ala aweze wapa lile ambalo litakalo watosheleza katika maisha yao. Lakini wala tansauhum, msiwasahau kadhalika vile vile, min maddi yadi almusaada, kuweza kuwanyoshea mkono wa msaada, ima bimali, ima kwa mali. Unajua mtu fulani hana nguo ya kuweza furahi kama navyofurahi kama mimi, hebu mpatie. Kuna baadhi ya watu wana kanzu zaidi ya moja nzuri nzuri. Kuna baadhi ya watu vyakula leo wengine hata watavimwaga. Kuna baadhi ya watu vinywaji mpaka leo ataangalia tu pale mezani. Hebu waangalie, wanyoshee mkono hawa wa msaada kwa kuwapatia mali, am libasi, ama mavazi, au taamin, ama chakula. Hili ni muhimu sana tulikumbuke katika siku ya leo, tusijiangalie sisi kama sisi. Lakini katika imani, jambo jingine la kukumbuka katika siku ya leo, hali ya kuwa sisi tuna furaha ya hali ya juu bikmali taa, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha utiifu kwake Allah subhanahu wa ta'ala fi Ramadhani, katika Ramadhani, wa itimami siyamu wal qiyam fi, kwa kumaliza kutimiliza funga pamoja na kisimamo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini ikhwana lakum, ndugu zenu, ayadahum dhunub, wamefungwa na madhambi. Mwakumbuke hawa ambao sisi tulikuwa katika taa, tulikuwa tuweza funga, tulikuwa tuweza simama tarawih na visimamo mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini wakumbukeni ndugu zenu ambao ayadahum adhunub, wamefungwa na madhambi. Famadha almu'minuna almujiduna fi ta'ati llah, wale waumini Wale waumini wenyewe wakaendelea katika kufanya, wakaendelea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya juhudi mbalimbali. Watanafasa almu'minun, lakini vile vile wakashindana waumini asalihun, wema, fi taqarrubin ila Allah, kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haula, lakini hawa wengine hawa fi lahwihim, wako katika mambo ya upuuzi, wal maasi, lakini walikuwa waachani na maasi. Wengine twafunga, lakini wenyewe hawafungi. Wengine hawasikizi muziki, lakini wenyewe ndio kazi zao. Wengine wanajiepusha na mambo mbalimbali ya haramu, lakini wao wenyewe ndio kwenye hayo mambo ya haramu. Mwakumbuke sana haula ambao walikuwa katika mambo ya upuuzi na maasi na makosa na madhambi. Ndio katika imani, fatamuru alaihim mawasimu alibada, wapitiwa hawa na misimu ya ibada mikubwa, walmunafasa fi fi'li alkhairat fala yataharrakun, na misimu yenye kheri mbalimbali, lakini wao hawatikisiki, kama tulivyoona baadhi ya nyuso. Mwezi wa Ramadhani umefika, maskini hajali kuoni mwezi wa Ramadhani, niweze acha miziki, niweze acha mirungi, niweze acha pombe, niweze acha kuzini na mfano wake, hawajali, bali walikuwa wa kwanza kuiendea hayo, na wengine kutangaza wazi wazi mambo ya haramu, isipokuwa ndo katika imani wale ambao waliorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwakumbuke hao ambao waliopata hasara kubwa sana. Famidullah, kwanza mshukuruni Allah nyie ambao mliotumikiwa kufanya khairati ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mshukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala, ma amadakum bihi min tawfiqi, kwa kila alichokunyosheni Allah subhanahu wa ta'ala katika tawfiki zake. Wasaluhu thabat, lakini nakuombeni kwa Allah, na kuombeni ndugu Waislamu, muweze muomba Allah subhanahu wa ta'ala, ama muombeni Allah subhanahu wa ta'ala athabat, muweze thibiti katika yale ambayo mliyotenda ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Fala tansau ikhwanakum, msije msahau ndugu zenu. Ulaik, wale min da'watin saliha, hao waliofanya mambo ya ujinga ujinga, upuuzi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, hawakujali kuwa kitu gani wafanye ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Msiwasahau kwa kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika njia ya kheri na warudishe vile vile katika kheri, marudisho yaliyokuwa mazuri. Hili ni jambo muhimu sana kuombea wenzetu waliotokomea katika maasi. Lakini jambo jingine ndio katika imani, tukumbushane katika siku ya leo, sisi tunaishi farhatan hadha al-Eid as-sa'id. Katika siku ya leo, anna Allah akramakum fi shahr Ramadan al-mubarak, tutambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitukirimu ndani ya mwezi mtukufu uliojawa na baraka, bitasfidi shayatin, kwa kupigwa minyororo mashaitani. Falam taku takhlus ila an-nas fi mwezi wa Ramadhani, mashaitani halikuwa waendei watu, na ndio maana wale ambao walikuwa wasali tuliona msikitini, wale ambao walikuwa wanasikiza muziki kidogo walipunguza ile staili fulani wakaacha. Almuhimu, shetani alifungwa, bimaana hakuendea watu kama ilivyokuwa ada yake tokea huku nyuma ya masiku mengine. Tutambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tukirimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tutambue wakaanni bihim hadha al-yawm, kana kwamba ninavyosema hivi muda huu katika imani, siku ya leo hii, waqad intaha shahrullahi al-mubarak, tayari mwezi wa Ramadhani umeshaisha, ama tumo bado ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Akhalas, tayari mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaisha. Waqad intalaqu min quyudihim, mtambue mashaitani tayari wameshatoka katika pingu zao. Ndio katika imani, kad intalaqu biazima, kwa maazimio ya hali ya juu, wa hiqdi, na chuki ya hali ya juu, wa muhawalatin hadda, lakini watajaribu sana tena majaribu yaliokuwa ya hali ya juu, litawid ma fatahum min al-ighwa'i wal-idlal, ili waweze lipisha yale ambayo waliopita katika kuwapotosha na katika kuwaweka katika sehemu ambayo sio lazima leo watatekeleza. Wala yumkin li ahadin an yahruza nafsa, mtambua hakuna katika sisi kuweza kujihifadhi ama kuilinda nafsi yake mina shayatin, kulingana na mashaitani. Hakuna katika sisi anaweza akajikinga na shaitani illa bidhikrillah, isipokuwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, walmuhafadhati ala ta'atihi, lakini kuhifadhi toa yake, watajnib maasi, na vile vile kujiepusha na maasi, walisti'adhatu billah, na vile vile kujitaka ama kutaka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin.
Ewe Allah, ewe Allah mlezi wangu, ninajikinga kwako na vishawishi, najikinga kwako na vishawishi, najikinga kwako na vitimbi vya sheitani. Hivyo ningewaomba Waislamu, hasa leo sheitani kafunguliwa, na ndio maana leo utakuta wengi wenye kufanya mambo ya hatari zaidi. Ndio yule yule ambaye tulikuwa naye msikitini twasali, na ndio yule yule ambaye alikuwa afunga. Ndio katika imani, likumbukeni sana hili, sheitani leo kafunguliwa. Kwa vile mwezi wa Ramadhani umeisha, basi na yeye tayari kashatoka, na katoka aliyakuwa na hasira ya hali ya juu. Yule ambaye alimwacha katika pombe, mwezi wa Ramadhani hakunywa pombe. Yule ambaye alimwacha kwenye miziki, maskini aliacha. Yule ambaye alimwacha aswali, mwezi wa Ramadhani aliswali. Sasa anajutia sana. Siku ya leo anatakiwa, anataka aharibu kile chote ambacho ulichokitenda ndani ya Ramadhani. Kumbukeni sana hili. Lakini jambo jingine ndio katika imani, tadhakkaru, kumbukeni ndio katika imani, leo mkiwa na furaha tele, ana shahr Ramadhani almubarak, mwezi wa Ramadhani uliojawa na baraka, alladhi wada'na, ambao tumeshauaga, musimun adhima, huu ni msimu mkubwa sana, litaudi ala taa, unamwezesha mtu azoee katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqwiyatul imani wal ijtihad. Lakini vile vile mwezi wa Ramadhani unamfanya mtu awe na imani iliyokuwa kali, awe na imani ya nguvu, na vile vile juhudi mbalimbali fil ibada, katika ibada, bali ya madrasatun tarbawiya, bali ni chuo cha ufunzo. Mnafunzwa baadhi ya mambo mazuri, na ndio maana watu mliswali kama ipasavyo, watu mlifunga, watu mlijizoesha mambo mbalimbali. Wale walikuwa wanavuta sigara waliacha, na mambo mengine ya haramu mengi mengi. Kwa hiyo ni chuo hasa. Walihadha, kupitia haya niliyosema, fa innahu qabihu almuslim. Tusikilizane hapo Waislamu, maana ndio tunapofeli sana. Walihadha, na kwa hili, fa innahu qabihu almuslim, ni jambo baya sana kwa Muislamu, an yatakhalla anil ibada, aweze epukana na ibada, ajitenge na ibada, wa taa, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, baada inqidai hadha shahru alkarim, baada ya kuisha mwezi huu. Ni mbaya sana, yani baada ya Ramadhani na ndio umeachana na msikiti, baada ya Ramadhani ndio umeachana kutoa, baada ya Ramadhani ndio umeachana na wewe kusaidia watu. Mbaya sana hii, likumbukeni hili. Miongoni mwa mambo mabaya sana ni wewe baada ya kuisha Ramadhani umwache kumtii Allah. Yani ulikuwa mvuta sigara uendelea, ulikuwa wa bangi uendelea, miziki na mfano wake, ulikuwa wewe ni mzinzi wa hali ya juu. Hebu baada ya Ramadhani isikurejee hali hii ambayo ni mbaya sana. Ni jambo baya sana hili ni katika imani, tena baya sana. Hivyo alhal kama huwa alhal, kama ilivyokuwa hali min baadhi nnas, kwa baadhi ya watu, la yarifuna alibadati wat-taa illa fi Ramadan, wenyewe hawajui ibada wala kumtii Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndani ya Ramadhani. Kuna baadhi ya watu hawajui kumtii Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa lazima waingie ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio utamuona mtii Allah. Na vile vile walikuwa hawamwabudu Allah, lakini baada ya kuingia ndani ya Ramadhani wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faya man arafta fi Ramadhan anna laka rabba, wewe uliotambua kuwa mwezi wa Ramadhani ulikuwa na Mola wako mlezi, kaifa nasitahu ba'da Ramadhan, vipi umemsahau yule yule mlezi wako baada ya Ramadhani? Waya man arafta fi Ramadhan, na wewe uliotambua ndani ya Ramadhani anna Allah aujaba alayka salawatul khams, kwa Allah kakulazimisha uswali swala tano fil masajid, ndani ya misikiti. Kaifa jahilta dhalik au tajahalta, vipi umejifanya mjinga mjinga, vipi umejifanya mwendawazimu mwendawazimu baada ya Ramadhani, baada ya kuisha Ramadhani. Hivi yule ambaye aliokuamrisha uswali sala tano ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, hivi kaisha kufa tayari, ndio baada ya Ramadhani waage misikiti? Lakini waya man araft, wewe uliotambua fi Ramadhan, ndani ya Ramadhani, amamaka janna, kwa mbele yako kuna pepo, wa naran, na moto, wa thawaban, na kuna thawabu, wa iqaban, na adhabu. Kaifa nasita dhalika baada Ramadhan, vipi umesahau baada ya Ramadhani kuwa hata Ramadhani ishe moto utabaki pale pale, hata Ramadhani ishe pepo itabaki pale pale, Ramadhani ishe madhambi ni pale pale. Sio kitenda madhambi baada ya Ramadhani wewe unasamehewa, a. Sio kitenda jema baada ya Ramadhani uandikiwi, a. Kama ulivyokuwa unaandikiwa ndani ya Ramadhani utaandikiwa vile vile hata baada ya Ramadhani.
Kama ulivyokuwa hofia mimi nitaunguzwa na Allah aliyeniumba ili nifunge niache kusikiza muziki na mfano wake, vile vile hata baada ya Ramadhani ni vile vile. Hebu kumbukeni sana hili. Ya man kuntum, enyi mliokuwa tamlauna almasajid, mkijaza misikiti, fi Ramadhan, ndani ya Ramadhan, watasluna alquran, na mkisoma Quran, kaifa hajartum almasajida, vipi mnahama sasa misikiti, wal Quran baada Ramadhan, na Qurani baada ya Ramadhan. Kwa nini? Kwa nini muhame misikiti? Nyie mliokuwa majaza misikiti hii. Na kwa nini muhame misahafu? Nyie mliokuwa mwaisoma misahafu hiyo. Suila baadhi salaf an hali haula, waliuliza masalafi wema waliotangulia kunako hali ya watu hawa ambao bi'sa alqaumu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Ukitafuta watu wabaya, hebu watafute hawa ambao hawamjui Mola wao mlezi isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Ayuha alikhwa, ndio katika imani, almu'minun, waumini. Walidhalika, hivyo sasa yambaghi an natadhakkar, lazima tutambue na tukumbuke anna rabba shuhur wahid, mola wa miezi ni moja. Fa rabbu Ramadan wa rabbu Sha'ban wa rabbu Sha'ban wa Ramadan, mwezi huu wa Sha'ban mola wake, ama mwezi wa Ramadhani mola wake ndio yule mola wa Shawwal na Sha'ban, ndio mola wa Shawwal na ndio mola wa Sha'ban. Mtambue kuwa farabu Ramadhan, mola mlezi wa Ramadhan, huwa rabbu Shawwal na Sha'ban, ndio mola wa Shawwal na Sha'ban, wasaili shuhuri, na miezi yote. Walwajib ala almu'min, walwajib ala almuslim, walwajib ala taqiyi, na ni wajibu kwa muumini, wajibu kwa mcha Mungu an ya'budu Allah, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wayakbilu ala ta'ati Allah, na elekee katika kumtii Allah, wayabtaida an maasi, na achane na maasi yake, fi kulli waqtin wa hin, kila nyakati. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda. Haya ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hivi ndivyo yampasa muumini, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka utakapofikiwa na kifo. Amwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu, mwanadamu akifa hapo hapo ndio matendo yake yanakatika. Kwa nini wewe unaacha kusali hata kabla hujafa? Kwa nini wewe unaacha kutoa sadaka mpaka? Kwa nini? Mbona unajifisha kabla ya muda? Maana kukatika kwa matendo yako ndio kukatika kwa uhai wako. Ndivyo ilivyo ada ya waumini. Na kuombeni sana ndugu katika imani, myakumbuke sana haya mambo katika siku ya leo. Narudia tena, ni siku ya furaha, lakini kuna utaratibu ambao naomba mnisikilize kwa makini. Siku ya leo ni siku ambayo watu watakula, siku ya leo watu watakunywa, siku ya leo watu watavaa, siku ya leo watu watatembea. Tusikilizane kwa makini. Nukta muhimu sana wanapenda kuizungumzia kila siku ya Eid. Wale ambao mtakaokula, hakikisheni msifanye israf inda tabikhi wa inda al-akli, wakati wa kupika hata wakati wa kula. Hakikisha chakula ambacho unachokiandaa, ewe kina mama mnisikize vizuri, maana ndiye nyie ndio ambao mnaandaa vyakula hivi. Hakikisha chakula ambacho unakipika kitoshe familia ama wale ambao wahusika, kisikapitiliza kikawa sababu ya kuweza kumwagwa. Lakini vile vile wale ambao mwatumia chakula hiki, bimaana mwakila chakula hiki, hakikisheni mnakula kwa utaratibu. Leo ni lazima watu wale, lakini gaweni tumbo lenu katika sehemu tatu. Mpate sehemu ya kupumua, mpate sehemu ya kuweka kinywaji, lakini mpate sehemu ya ninyi kuweka chakula. Usile mpaka ikawa tabu kwa wenzako, usile mpaka ikawa tabu kwa wenzako. Maana watu wengi leo huifanyia hii siku ni siku ambayo haitotarajiwa tena kutokea katika siku hii. Ni vyakula ambavyo twavila siku zote. Tukumbukae haya ambayo tuliozungumzia hapa, sio misosi. Lakini jambo jingine ni ambayo mnaenda kutembea. Naanza kuzungumzia katika janibi ya wanawake. Sikilize sana kule. Ndugu Waislamu, mwanamke anahakikishe ya kwamba khuruju, kutoka kwake kwanza si katika mfumo sahihi wa dini ya Kiislamu. Kama nyie mnafuatilia usahihi wa mafunzo ya dini ya Kiislamu, wanawake katika siku ya Eid hii ndio wanaruhusiwa kutoka majumbani kwao kuja katika musalla. Hakuna siku nyingine. Kama tu wewe mwanamke, swala hizi za dhuhuri na asri unaambiwa swali nyumbani.
Kwa sababu ya fadhila na ubora na fitna mbalimbali. Vipi utoke leo siku ya Idi hii eti kwenda kutembea? Ombi langu wasimamizi wa wanawake, wasimamizi wa watoto wa kike, wasimamizi almuhimu wa jinsia ya kike, haruhusiwi mwanamke, ndio sheria jamani, haruhusiwi mwanamke, haruhusiwi. Kwanza kuna haja gani anaenda kutembea ili iweje? Kama furaha basi toka wewe na familia yako kiujumla. Usimwachie mke wako akatoka ovyo ovyo, usimwachie mtoto wako akaenda ovyo ovyo. Kama unatoka wewe, toka na familia yako, ama kama anatoka atoke na maharimu wake. Nje na hapo asitoke nyumbani. Lakini kingine, wale wanawake hakikisheni msitoke ala tajammuli, mkiwa na staili ya kupendeza, watabarruj, na kujipamba, kwa sababu ndio staili zenu na ndio mionekano yenu. Yani lazima utoke hali ya kuwa umependeza. Kuweni sana makini. Nguo ambazo zinastahiki kwenu ni zile ambazo zinastiri uchi wenu, ikiwemo mwili mzima na vile ambavyo tu vilivyotajwa katika sheria. Lakini upande wa wanaume tuhakikishe tunavaa mavazi ambayo yanaendana kisheria. Tusivae modo, tusivae nguo ambazo zinashabikia miziki na mfano wake. Vaeni nguo ambazo za Kiislamu, kanzu na mfano wake. Lakini hata ukinunua pantalon, hii suruali na shati, hakikisha iwe na ustaarabu mzuri, sio kuigaiga tu. Lakini vile vile ndio katika imani, katika siku ya leo hii tuhakikishe mtu akikwambia Eid Mubarak tusiseme neno minal faizin, si usawa, bal taqabbal Allahu minni wa minkum, am taqabbal Allahu minna wa minkum. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل ما قمناه في شهر المبارك. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. اللهم اجعل هذه الفرحة وفرحتنا يوم نلقاك يا رب العالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على ما قمناه في شهر رمضان. Ewe Allah, tunakuomba uweze kutuwezesha tuendelee vile vile kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Wasamehe waliotangulia katika waumini wa kike na wa kiume, lakini vile vile ndio katika imani tuzidishe sana vile vile kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi na baraka baada ya Ramadhani. Wasallama tasliman. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idi Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum.